Mhm.
Hapo ndo nilipatanga ball.
Aha.
Na nilikuwa nishamaliza shule, unaona. Tulikuwa tunapendana that time.
Okay.
So hakuna kitu alifanya. Aliniambia tu weza, eh.
Alifurahia. Mhm.
Akauliza jirani, kitu tu mimi iliniingia nikaamua niulize jirani. Kuna msichana huku kuja huko? Jirani akaniambia kuna demu kuja huku kuja saa 4 za usiku na natoka 5.
Mm.
Kugonga akafungua mlango, mimi naona jamaa amesweat, nashindwa shida ni gani? Wewe si unajua kitu iliendelea. Nyumba inawaka moto.
Inawaka moto pale. Okay. Huh?
Nikapata huyo mdemu amejificha kwa kitanda hapo kando, alininyonganga.
Mm. Mm.
Akaniambia toka we enda.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa, hapa hakuna maisha, unaona?
Mm. Sure.
Hakuna maisha kabisa.
Hello guys, welcome to Street Vybez TV. And remember, this is the TV enye nakuleteanga the best best talents in the streets. But tumesema huyu mtoto apite kidogo ndio tuendelee. I hope you have subscribed because of that kid. Give that kid a subscription. Na hiyo nitashukuru sana. So today I'm introducing you to a very new segment kwa hii channel yetu. It's called the Girl Vibe. The Girl Vibe. Na kwa hii Girl Vibe, we want to look at zile vitu zimekuwa zikimove kwa streets, wasichana zile vitu wanapitia and some of the issues zenye zinawahusu. And that's why najua sasa unajiuliza, Kasabos unafanya nini kwa Girl Vibe? Hata wewe najua unashangaa hii ni Girl Vibe na Kasabos is here. We are looking for a lady who is going to be doing that. Na very soon we'll be introducing the girl mwenye atakuwa na make sure anafanya Girl Vibe iende. But as a boss, I had to make sure that I start it. Thumbs up mniwekee hapo kama introduction imekuwa poa. Welcome to our YouTube channel.
Thank you, thank you so much.
So far kwa hiyo intro unanipea ngapi?
Hiyo ni 100.
Hiyo ni 100. So today we are here because of getting to know the story about the girl, and that's why tuna introduce the Girl Vibe episode. Sorry, the Girl Vibe, I would call it maybe kwa Street Vybez TV tunaweza isema ni the Girl Vibe segment, okay? Tujue kuhusu madem. But before tuende sana, ningependa ujiintroduce waweze kujua today kwa Girl Vibe tuko na nani.
Sasa ni guys, I go by the name Linet, but jina yangu ya usanii ni Girlie Mjuicy. Leo niko hapa kuambia story yangu kushare na nyinyi. I hope mtasikiza.
Eish, Girlie Mjuicy. Why the name Juicy? Kwanza tuanzie hapo, mafans niko sure nataka kujua.
So kitambo nilikuwa nauzanga majuice.
Okay.
Watu nilikuwa nauzianga ndo walinipeanga hiyo jina.
Okay.
Unanipata?
Aha.
So nikaamua kujiita hivyo. But before that kulikuwa na majina zingine nilikuwa najiita, lakini niliacha.
So Juicy.
Nikaamua Mjuicy.
So pale the juice is there.
Niliacha.
So Girl Mjuicy, today I'm here because as Kasabos and Street Vybez TV tumekuwa tukiangalia the girl child na tumeona a lot of girls in the streets. But that tujasema tuko area gani guys. Today tuko
Tuko Mukuru kwa Reuben.
Mukuru kwa Reuben, na Mjuicy hapa atakuwa anatupatia story about something tukaribu kudisclose to sai. So I was thinking about how our girls wameweza kuwa wana lose a lot of opportunities futuristic because of one thing, na nakwanga nimeiandika hapa, teenage pregnancy. And you told me you have a story utatupatia. And before even we get to the story, what do you think about teenage pregnancy?
Mi naeza sema ni kitu uhappen tu. Ni kitu ukwangi umetarajia, unaona. Kwangu mimi, mi naeza sema maybe nilikuwa nimeendanga tu kujaribu na ikahappen. So unaona siwezi tupa mtoi, mtoto ni wangu, unaona.
Okay. So teenage pregnancy una feel ni something that is not planned, inakuja tu. Take us back to your age ukiwa 20 years.
Kwangu mi naeza,
Let's begin. 20 years inakuremind nini when you are 20 years?
hey, inanikumbusha vitu mingi sana. So 20 years, hapo ndo nilipatanga ball. Na nilikuwa nishamaliza shule, unaona. So hapo mi siwezi regret. Na sisemi ati wenye walipata wakiwa shule wa regret, unaona. So mi venye nilipata ball kitu ya kwanza nilistuka. Sikuwa natarajia of course. Juu nilikuwa nishatokanga kwetu. So niko kwa huyo boyfriend yangu.
So before tuendelee, ulikuwa at 20 already unaishi na boyfriend?
Sikuwa naishi na yeye, but ilikuwa naenda narudi, unanipata.
And were your parents okay with it?
Of course walikuwa nakasirika, lakini sasa si unajua tu ile mi naweza ita ujinga ama ni nini, unaambiwa lakini usikii.
And why do you think you are doing it? Nilikuwa nakufanya umekaa tu hivi unasikia mimi naenda kwa boys wangu, na ukumbuke uko 20. Aha.
Oiye, mapenzi gai.
At 20 unataka kuniambia wewe mapenzi ilikuwa imekubeba kabisa hadi unaweza toka tu mzazi anakuambia hii hutaki kusikia?
Ah, si ati sikuwa nasikia, nilikuwa nasikia, lakini so unaona ni ile first love, unanipata?
Umefika. Okay.
Eh.
So pale umependa kijana, umekuwa unaenda kwake, then you find yourself in this situation, umepata mimba. How did the guy react?
Obvious hakuna kitu tulikuwa tunapendana that time. So hakuna kitu alifanya. Aliniambia tu weza, eh.
Alifurahia?
Alifurahia, akaniambia nizae na nikazaa.
And how was the feeling? We mwenyewe ulikuwa una feel aje after kujua niko na ball?
Kitu cha kwanza nilistuka, lakini juu ishafanyika sasa unaona hakuna kitu naweza fanya.
So at that position ya kujua niko na ball ilikupea stress sana, like ulishtuka?
Nilistuka kidogo, lakini I had to accept.
Okay, let me ask you a question.
Unanipata? Eh.
Like you engage in this action, right? You have not protected yourself, for example. You don't have something that inaweza kuprevent upate mimba. What do you expect to get at the end of the result?
Of course ni hiyo tu ball.
Na mbona ulishtuka? Because I'm trying to think, it's like already you are doing something that you know the end result.
Juu iko kwani kazi yetu tu ni nini?
Oh, so ili backfire.
Eh, hizo vitu zi backfire.
Okay.
Unanipata? Eh.
Okay. So now here umepata ball. Kijana amekuwa okay with it. You are okay with it. What about the parents? What was the reaction ya parents?
Mzazi alikasirika, lakini akakuja akachange, unaona. So unapata ni yeye alipenda ule mtoi zaidi. Eh.
So hapa sasa before wewe na kuzaa, tell us about it, like sasa bond between you and your man, bond between you and your parents, how was it?
Bond ilikuwa tu sawa, walikuwa wananishughulikia vizuri, kila kitu ilikuwa sawa, nilikuwa nakula poa. Eh.
Hebu tu fast forward hadi mahali mambo ilianza kuchemka. Mambo ilichemkia wapi?
We, hey, sasa si tulikuwa tunaishi na huyu kijana, kuna kijiji fulani iko na huko inaitwa Kingston. Tulikuwa tunakaa naye, tumekaa naye kuanzia nimemaliza shule, tuliachana last year Oktoba.
Okay. Okay.
So mi nilipata opportunity nikaenda college. Kwa hiyo harakati ya college nikamaliza, nikaitwa attachment Sarit Center. Nikauliza jirani, kitu tu mi iliniingia nikaamua niulize jirani, kuna msichana hukuja huko? Juu nilikuwa nimeanzanga kumtextingi, naona nika reply. So unaona una smell something fishy.
Sure.
So nikapigia jirani. Jirani akaniambia kuna demu kuja huku kuja saa 4 za usiku na natoka 5. Si mi nikamwambia we sawa, we akikuja, we nidungie mi nikuje.
I'm sorry, nacheka. I like the statement.
Haina shida.
Angalia, kuna demo kuja huku saa anatoka in the morning.
Saa 4 anatoka 5. Unanipata? Eh.
Wow.
Sa unaona ndo majirani wasimuone.
Okay.
Kamwambia wewe akikuja we nidungie mi nikuje. Hiyo masaa nilikuwa natoka tacho saa 4, nikapanda tu gari straight to Tassia. Sa tulihama huku, tukaenda huko. Nikaenda, nikawapata, unajua saa hakuwa anani expect juu nilikuwa nimekaa bila kuenda huko. Nikafungua hivi mlango, nikagonga kwanza, hakuwa anajua ni mimi, maybe alikuwa anafikiria ni jirani na huko nje. Kugonga akafungua mlango, mi naona jamaa amesweat, nashindwa shida ni gani. Wewe si unajua kitu iliendelea.
Nasema kijana alikuwa amesweat sana.
Alikuwa amesweat sana na alikuwa na short. Mi nikaingia,
No, so ilikuwa pale nyumba ni ya inawaka moto pale.
nyumba inawaka moto.
Okay, huh?
Nikaingia hivyo mpaka kwa pasia kwa curtain. Nikapata huyo mdemu amejificha kwa kitanda hapo kando. Sasa ni ile amekuja ni grab ndo nisi cause commotion, unaona. Akaambia msichana we enda.
Si dem akaenda. Mi nikakasirika, nikatoka, nikaenda. Nikakakaa kidogo tena nikarudi huko. So hiyo harakati juu ananiambia si yeye anamwambia. Kitu ya kwanza si unaona ni yeye alimuonyesha nyumba penye anakaa na venye anakaa, unaona.
Sure.
So nikaenda nikakaa wiki moja hivi. Nikarudi tena. Kuna jirani aliniambia huyu msichana bado hukuja saa 4. So unaona venye niliwapata hakustuka. Ni kitu
So after hapo bado aliendeleza.
Ni kitu sasa ameamua.
Okay.
Nikakuja hiyo siku ingine, hiyo wiki ingine, nikataimu huyo dem. Akaingia ndani nikafunga na kafuli. Nikamuuliza we ni nani? Kwanza numshika hivi, we ni msichana huyu tetemeka, namwachilia. Ananiambia yeye tulipatana na huyu jamaa kwa gari, sijui akitoka kazi, nini. Kamwambia
So huyu dem after hata umembust open hapo nini, bado alirudi tena.
imagine alirudi.
Huyo kijana ako na game. Huyo kijana ako na game, but that is not what we need here. I'm really sorry about that because I believe it was really a bad situation. So,
Wacha sasa hivyo. Sasa kuwapata si mimi nikaamua acha tu niende.
Uende.
Nikakasirika nikabeba vitu zangu zenye nilibuy. Nikapeana. Unanipata? So huyu jamaa alikasirika juu majirani hunipigia simu ananiambia, "Hey, huyu ameleta nini nini." Wakakosana na huyu dem. Mi sijui walikosania nini, but nikienda huko nilionanga hizi madawa za UTI.
Oh, okay.
Kurudi hivi jirani ananiambia nimepatana na yeye stage, ameshuka na dem mwingine wametoka Regi. Unaona?
Wow.
Ameshatafuta mwingine amemleta, unaona?
Hiyo ni
Mi nikasema ni sawa, hapa hakuna maisha, unaona?
Sure.
Hakuna maisha kabisa. So nikienda huko kwanza mi kutokanga huko alininyonganga, akaniambia toka we enda.
Kasema hapo.
So hiyo siku ndo nilimaking decision, nikaamua huku hakuna kurudi, unaona?
How is life after the person mwenye ulimzalia, lover wako, someone ulikuwa unajua uta build life with, and then amekutoka? Akikuacha uko how old sasa? Around 20, akikuacha uko around 22 ukienda 23, yeah?
Sasa niko 23. Yeah.
So it's 2 years, you think there is something here, and then all of a sudden there is nothing. How's that feeling?
Of course nilisikia vibaya lakini hakuna kitu ndadu, unaona? Kitu ya kwanza huyo ni madara, ni mtu hana maisha. Unapata mtu hadi anakunyonga. Na sasa hata kabla huko bado alikuwa ananipiganga. Kuna siku amenipiga nikableed.
Okay. Okay.
Nilibleedingi vibaya.
Oh.
Nikaachana na yeye, unaona? So mi hata hakuna
Why will somebody hit a woman? Let me talk to all the guys hapo nje, please. Hata mtu akikukasirisha aje, never hit. Whether you are a woman, usipige mwanaume, mwanaume, don't ever try that. I think unaweza jiingiza kwa shida mingi because utafungwa bure huko. Mtu kama muelewani venye ulifanya ni kujitoa.
unajitoa.
If a woman amekuchokesha, mwambie we niondoke. Na wewe pia usilete visirani mingi, ondokea yeye. Si ni kweli? So fast forward hapo mumeachana, kila kitu imekuwa hivyo, umekuja. Now how is life?
Mi kwangu tuseme tu life iko sawa nikiwa na mtoi wangu,
And right now, how are you coping with your kid? Are you providing everything or how you unapata aje help? Is the guy taking care of the kid?
Mi hata acha nikwambie hadi simu apigangi. Unaona, mi hakuna usaidizi wewe hunipea, ni mi najitegemea na mtoi wangu, unaona.
Okay.
Mi ndo nalipa fee, nyumba, mi nakaa peke yangu, najikalisha.
Okay.
Yeah.
What? Acha niseme it's a big one. By the end of the day, I brought this campaign I say no to teenage pregnancies because I felt like when girls wenye ni teenagers, unajua wako blindly in love, which love na feel ni something yenye pia tunaikubali kwa society, si ndio? Na pia inakubalika na kila mtu. But when it's not controlled, utapata msichana maybe amepata ball, but now the life after amepata hii mimba, ndio naweza taka maybe you advise msichana ako pale nje ni teenager, bado hajapata hiyo ball, hajafanya nini, unaweza advise wang'ang'ane juu chini, wasipate ama waipate kulingana na your life after hiyo, after so ulipata hiyo ball.
Unajua,
Do you think, for example, before hata tuende hapo, do you think if hukupata hiyo ball you could be maybe pali different in life, ama do you think iliku slow down ama iliku accelerate ukafika level ziko juu zaidi?
Mi sahii hadi ningekuwa mbali sana, unaona, kitu ya kwanza aliniwestia time.
Na ningekuwa mbali.
Okay.
Unanipata?
So talk to a girl mwenye anakuwatch pale kwa hiyo screen.
Unajua wasichana wakiambiwa,
Na ako below, ni a teen. Hebu mwambie kitu.
wasichana wakiambiwa wasikiangi. Hiyo ndo shida, unaona?
Mwambie tu kitu. Atasikia leo.
Siku itakupata ndo utajua. Hiyo siku ndo utasema niliambiwa na sikusikia. Unanipata? Mi hapo mi siwezi ongea, mi siwezi kuambia juu mi najua mi nime experience. Sasa ni yeye ata decide. Mi naeza advice lakini mi siwezi mwamulia. Unanipata?
Kasabos, mimi nitakuadvise ukiwa msichana pale nje, try your level best not to mess yourself because love, I know it's a beautiful thing, but by the end of the day inaweza kuletea a lot of, inaweza kudrain sana and inaweza kurudisha chini sana ama islow sana maisha yako kama girl child, because look at yourself at 19, 20, 21, ukianza kulea, by the time mtoto afike 5 years you are 25, so una struggle sana. And you know maybe the guy amekuacha juu alikuwa ni teen mwenzako, ni kijana tu mdogo, maybe bado hajapata source of income vizuri, and then life inakupiga sana. So I want to encourage all the girls, you're the people mnaweza reduce teenage pregnancy by making sure that you keep your legs, and if you can't, make sure that you go the right way. There are protection, there is other means zimekuja mingi. It is up to you to reduce it. But if you want a good life, make sure you explore. Ukiwa msichana mdogo, soma, enda huko, enjoy, go for good dates, go for good movie nights and all that. Enjoy your girl child time and space as a teenager and as a youth. So guys, today imekuwa poa. Thank you for your time.
You're welcome.
I'm really happy umekubali kushare your story today. This is not my segment, but I needed to start it, kickstart it. But his segment itakuwa inaletwa na girl because this tumesema ni the girl vibe, okay? So the girl vibe, it's gonna be talking about things that are happening kwa space ya msichana pale kwa streets, because this is Street Vybez TV and they give you good vibes, good talks and what's trending. I go by the name Mana Boss, Mana Leader, Kasa Boss, and she goes by the name
Girlie Mjuicy.
And Girlie Mjuicy is also an artist. I'll be having another segment with her akitupatia freestyle zake pale na tutaweza kumjua kama msanii. Leo alikuwa ametokea tu make sure ameongelesha wasichana na wamewapatia the mirror yenye wanaweza angalia wajue ni nini wasifanye wrong. I'm out.